Tutasoma maneno ya Mungu, sitakwenda mbali, sina muda mrefu. Wakati nilialikwa hapa au kupangwa kufika hapa, nilijiuliza nitasema nini hapa na kanisa. Nilitaka kufungua maandiko lakini nilisikia kabisa inakataa. Nilitaka kufungua Biblia nilisikia inakataa na nikalala. Alafu asubuhi saa 11 Mungu akanipatia ujumbe, kwa sababu nilimuuliza uniambie nitasema nini na kanisa na watu wako, nitasema nini na mkutano ambao ulitaka kwamba nisimame mbele yao niwaambie habari zako. Na sasa Baba, ninataka uniambie nini nitasema na hili taifa lako ambalo nitakuta pale. Na sasa kisha kuomba, Mungu amenipatia maneno mafupi tu na sitakamata dakika nyingi sana. Iko ujumbe, sio mahubiri, lakini ni ujumbe. Sema na ndugu yako, mwambie kwamba tusikie ujumbe kutoka kwa Mungu.
Tusikie ujumbe kutoka kwa Mungu.
Na hii sio ujumbe ya watu wote, lakini ni ujumbe ya kanisa letu hapa. Na Mungu ametaka kwamba atuimarishe katika imani. Alinionyesha ya kwamba Mungu anajua kujitoa kwenu. Mwambie mwenzako usilale, sikiliza kidogo. Mungu anajua jinsi mnavyotaabika kwa hii kazi. Kila kitu yenye mnafanya hapa kwa ajili ya Mungu, Mungu anaonaka. Kila taabu na masumbuko yote ambayo mnaipitia, Mungu anaiona.
Amen.
Na nataka leo niwaambie kwamba msifadhaike na msivunjike moyo, muelewe ya kuwa anaonaka, anajua. Lakini pia matatizo yenye muko nayo na mahitaji yenye muko nayo anaijua na anasikiaka.
Amen.
Hata kama haujasema, lakini Mungu yeye amekwisha kujua iliyokuwa ndani ya moyo wako. Na sasa nasema ujipe moyo, mujipatie moyo, kwa sababu anajua masumbuko na taabu yenu.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutasoma neno la Mungu katika hii ujumbe ambao Mungu amenipatia hapa. Tusimame sote tusome barua ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 4 na versi yake, sura 4 na versi yake ya 38, sijui kama itakuwa hivi hapa kwa 38.
Marko sura ya 4 nao mstari wa 38.
Ndiyo. Ndiyo. Naye mwenyewe alikuwapo katika sherti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? 39. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Amina.
Amen.
Hilo ni neno la Bwana, tunaweza kukaa.
Amen.
Jameni, wakati tuko ndani ya ibada, usisikie kulala, usijisikie ubaridi. Kama unataka kupata vitu ya Mungu, ujikaze, uwe kwenye mstari. Wakisema amena, itikia amena. Wakisema Bwana asifiwe, sema amena. Wakisema tupunge mkono, napunga. Wakisema tusimame, tusimame. Na wakisema tuikae, tunaikaa. Wakisema tunyooshe mkono, tunanyoosha. Hapo utaona neema ya Mungu itaingia polepole ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutafuta vitu ya Mungu inakuwaka ni kujikaza sana. Ndio pale kwenye Yesu watu wako wanataka kwamba awapatie maji au awapatie mvinyo, kwa sababu mvinyo inaisha wakati walipokuwa na karamu. Wako wanamwambia baba, karamu inaharibika kwa sababu mvinyo imekwisha. Mama yake akabambia, chochote kenye Yesu atakuwa anabambia mukifanye, mtaona muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Manake mukanisa sie wanasema kule kwetu inakuwa service commande. Manake ni kitu ya mkazo. Sasa hivi mchungaji ama mimi au mtu mwingine anaweza sema ba mama tusimame sote, nyinyi wa mama wote twende tukashote maji kule kumutoni na tulete, na mara moja tunaenda sisi sote bila kungoja. Njoo gisi Mungu anataka hivyo. Wa baba tusimame sote mara moja twende tukalete matafari ya kujenga kanisa, sote tunaenda bila kungoja.
Amen.
Au tutoshe viti vyote tubebe kule Kariakoo na alafu tena turudie. Tunafanya hivyo. Mungu anataka vitu ya vile. Mkufanya hii mambo kama hii, Mungu sherti abariki watu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata hivyo haunisikie.
Amen.
Sasa shabaha ya kuwa hapa asubuhi ya leo, Mungu anasema kwamba imani yenu anaijua, imani yenu anaiona, kutaabika kwa kazi yake anaiona. Sasa nataka niwaambie kwamba mkomae katika ile imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo neno la leo, kukomaa katika imani. Kukomaa katika imani. Maandiko inasema wazi ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu wa mbinguni. Manake inayomfanya kwamba Mungu apendezwe, inayomfanya kwamba Mungu afurahi, inayomfanya kwamba Mungu asamini mtu ni wakati anapokuwa na imani. Na leo anataka kwamba hii imani yenye mko nayo anaijua na anaiona, anataka sasa ikomae. Hii imani yenu ikomae. Mkomae katika imani, msibakie hivyo hivyo mulikuwa mwaka jana.
Amen.
Msibakie hivyo hivyo mulikuwa mwezi uliopita. Lakini muendelee na komaa katika imani kila siku badala ya siku, imani yenu ipande juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani yenu ikipanda juu kila siku, kubadilika kubadilika, mtabadilisha huu mji wote. Na watu wote watafika hapa, watu wote watapenda kuabudu hapa, kwa sababu mtakuwa watu tofauti.
Amen.
Maisha ya imani imefananishwa na maisha ya mtoto kidogo. Maisha ya imani ya Mkristo inafananishwa na maisha ya mtoto kidogo, kwa sababu kusudi mtoto mdogo aweze kukomaa, kusudi mtoto mdogo aweze kukomaa, mtoto mchanga aweze kukomaa, inamubidi mambo matatu. Sema mambo matatu.
Mambo matatu.
Mtoto kusudi anaweza kuzaliwa, lakini kama hajafikia mambo haya matatu, hatakuwa mtu, atafariki, hataishi, kwa sababu atakuwa amekosa mambo matatu. Ya kwanza, huyu mtoto lazima kusudi awe mtu, awe mtu wa kusafishwa. Akuwe na, wanasema nini hapa, kukoga. Kuoga.
Yes.
Kama mtoto haoge, ataishi? Wewe zae tu mtoto muache asioge maji, usimsafishe, abakie tu uchafu kila siku, huyu mtoto hataishi, sherti akufe. Na ya pili, huyu mtoto hata kama anaoga, lakini kisha kuoga haukumuvika mavazi, akibakia tu hivyo hivyo pasipo kuvaa kila siku, anabakia havae chochote, anabakia bila kuvaa. Huyu mtoto kama hata kufa na baridi, atakufa na magonjwa mengine kwa sababu yeye havai. Hakuna kitu inamchunga, hakuna kitu inamsaidia, ataishi bila mavazi. Huyu hatakuwa mtu, huyu hawezi kuishi. Na ya tatu, huyu mtoto hata kama akivaa, hata kama akioga, lakini asipokula, huyu mtu anaweza kuishi? Ninawauliza, ataweza kuishi?
Hawezi kuishi.
Mtoto hawezi kuishi. Lazima afanyishwe ya mambo matatu: asafishwe, avaishwe mavazi, lakini pia Akule chakula. Huyu atakuwa mtu ambaye anayekaza. Huyu atakomaa kabisa vizuri, na watu wote wataona kwamba huyu mtoto ameishi vizuri, huyu mtoto amekomaa, huyu mtoto iko na afya, huyu mtoto analindwa, huyu mtoto anatakata, huyu mtoto iko na mavazi, huyu mtoto alikula vizuri.
Amen.
Hii mambo matatu inamfanya huyu mtoto kuishi. Hata wewe haungelifikiria kwa ile kimo, haungikomaa hivyo bila kuwa na haya mambo matatu. Haungelikuwa mtu, sherti ungekufa tayari. Na sasa wewe ni Mkristo, kusudi ukomae katika imani. Unajua mtu lazima kila siku abadilike. Leo ulikuwa hivi, haiko gisi uliamini ndio unapasha kubakia. Hapana, uliamini lakini kulikuwa mambo fulani ambayo ulikuwa ungali nayo. Unakuya polepole, unaenda unaacha polepole, unapunguza polepole, lakini huko unaenda unakaza muimani. Batu walikuwa wanakuona mwaka uliopita, wakikuona leo watakuta imani imepanda, wanakutana tofauti iko ndani ya amani ya imani, wanakutana Ukristo wako na komaa, wanakutana haiko jinsi ulikuwa unapigana, haiko jinsi ulikuwa unajibu watu ndio huko tena, wanakutana tofauti iko kila siku, wanakuta huyu mtu amebadilika kweli kweli. Lazima tubadilike, lazima tukomae kila siku, kila siku badala ya siku. Wandugu wapenzi, tuoshwe mavazi yetu ya kiroho.
Amen.
Kuoshwa mavazi yetu ya kiroho ni nini? Ni kusema kwamba Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, musameheane ili kwamba muweze kupona.
Amen.
Mkristo bila matengenezo ni Mkristo gani? Mkristo bila kutubu ni Mkristo gani? Mkristo ambaye hawezi kujitambua atakuwa Mkristo gani? Leo unafanya dhambi, kesho unafanya ingine, kesho yake hivyo hivyo, jioni hivyo hivyo, mwezi kesho hivyo hivyo, lakini huna muda ya kwenda kukimbia sana ili kwamba uende kujiosha. Utajiosha wapi? Ni kwenda kutengeneza mbele ya mchungaji, mbele ya mtumishi wa Mungu, unapiga magoti alafu wanakuombea na hiyo yote imetoka hapo, utakuwa umesafishwa.
Amen.
Mara ngapi unafanya makosa lakini umeshindwa kutubu dhambi? Ukristo wako hauwezi kuendelea wakati haukutubu dhambi. Mtubuni makosa, tubuni dhambi zenu, tengenezeni njia zenu, safisheni njia zenu ili kwamba muweze kukomaa katika imani. Tengenezeni maisha yenu, tengenezeni njia zenu mbaya. Mtu mubaya aache njia zake na atafute njia ya kweli ili kwamba aweze kupona. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ndio Ukristo ule. Hakuna aliye mwema sana, lakini tunawezeshwa pamoja na Mungu kwa njia ya kuomba msamaha, kwa njia ya kuomba toba mbele ya Mungu, kwa njia ya kujinyenyekeza. Tunasema, Baba, nilifanya makosa, nakuja mbele zako, nimekubali makosa niliyoifanya. Sasa nimeona kwamba siwezi kuendelea, lakini ninahitaji kwamba unirehemu Baba, na tena niwe mtu mpya. Hapo unakwenda kujisafisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unakuwa na makosa kila siku badala ya siku, lakini huna muda ya kukuja kutengeneza, huna muda ya kuzungumuza na Baba, huna muda ya kuombewa, huna muda ya kupiga magoti ili kwamba uweze kusafishwa. Utakuwa mtu gani? Utaendelea kushuka katika imani, wala hautaendelea mbele. Ya pili, sherti Mkristo ajazwe Roho Mtakatifu, ndio kuvikwa mavazi yetu. Neno la Mungu linasema wazi, takeni sana vipawa vya Roho, lakini zaidi mujazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo mavazi yetu. Roho Mtakatifu ndiyo tunapasha kuvaa kila siku. Maana Mkristo bila kujazwa Roho Mtakatifu Atakuwa Mkristo bure, atakuwa Mkristo ambaye hafai. Roho Mtakatifu ndio msaada wa kanisa. Roho Mtakatifu ndio msaada wa Wakristo. Yesu mwenyewe anasema kwamba ni kweli ninataka kuondoka, mitume ninajiuliza nitawaacha namna gani? Nitawaacha je? Sasa nikiondoka na mkibakia peke yenu hamutaweza kushinda ulimwengu. Maana kushinda ulimwengu sharti Roho Mtakatifu atusaidie. Duniani mnakuwa ziki na mateso, lakini tutake sana kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu atusaidia kutembea katika kweli, kutembea katika haki. Atatuongoza njia ya kupita, wapi tunaweza kupita na wapi hatuwezi kupita. Atatuambia pita hapa na wala usipite pale, simama hapa wala usisimame pale. Ni muda wa kuomba huu, na huu ni muda wa kubakia kimya. Huu ni muda wa kusema na huu ni muda wa kunyamaza. Sema amena. Takeni sana kujaza Roho Mtakatifu wapendwa. Takeni sana kujazwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mwalimu wa kanisa, yeye ndiyo mwalimu wetu, yeye ndiyo kiongozi. Yesu akasema mimi ninakwenda yangu, lakini kwa sababu hamutaweza wenyewe, nitawatumia Roho Mtakatifu, yeye atakayewaongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu atatuongoza katika kweli yote. Mkristo ambaye amejazwa Roho Mtakatifu hatatembea vibaya. Mkristo ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ana maneno ya kusema, ile maneno ataikontrole kwanza, ataisahisha kwanza na kujibu. Kila mtu anaweza kujiuliza kwanza, nini nitajibu? Mara wakati ingine Roho Mtakatifu ndio anatujua kujibu watu pari yetu. Unaweza kuulizwa maneno, lakini Mungu amefanya kwamba Roho Mtakatifu ajibu. Ndio maandiko nasema wakati ingine mkifika kwenye mahakama msijibu kitu, mnyamaze kimya, mimi mwenyewe nitajibu pari penu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Takeni sana ujazo wa Roho Mtakatifu kanisa. Mubitu yote taka sana kujazwa Roho Mtakatifu. Taka sana kujazwa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndio kiongozi. Roho Mtakatifu ndio msaada. Roho Mtakatifu ndio mwalimu.
Amen.
Na huyu Roho tutamupata tukianza kwanza kwa njia ya maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ndiyo chanzo cha kuweza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kuwa mtu wa maombi ndugu, kuwa mtu wa maombi. Omba Mungu asubuhi, omba Mungu mchana, omba Mungu jioni, omba Mungu kila wakati.
Amen.
Alafu Roho Mtakatifu atashuka kwako.
Amen.
Roho Mtakatifu atakujalia, Roho Mtakatifu atakusaidia.
Amen. Amen. Amen.
Hautakuwa na oga, maana unatembea na Roho Mtakatifu. Sharti wa Kristo tutembee na uweza wa Roho Mtakatifu ili kwamba tuwe washindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taka sana kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Maana mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye haiko wa kawaida.
Amen.
Unaongozwa na Mungu kila wakati.
Amen.
Unaongozwa na Baba kila wakati. Maana Roho Mtakatifu hawezi tupeleka kwenye shimo.
Amen. Amen.
Atatuambia shida iko pale mbele, hebu urudie nyuma.
Amen.
Atakwambia pale magumu iko, hebu uende pembeni. Roho Mtakatifu ni msaada wetu.
Amen.
Mwambia Roho Mtakatifu akuongoze, lakini hii yote itafanyika kwa njia ya maombi.
Amen. Amen.
Mkristo bila maombi anafananishwa na kibiriti, na humo ndani ya kibiriti mnakuwaka nini? Muko
Kuna njiti za kiberiti.
haizi za kuwasha. Sasa kusoko wanaweza kuuzisha kibiriti, lakini hamuna kitu. Ndio Mkristo kama vile bila maombi anafananisha tu na kibiriti yenye haina kitu ndani.
Amen.
Lakini ukiwa na maombi ndani, mule ndani muna ile vitu ya kuwaka. Mkristo ambaye anakuwa na maombi anawakaka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Shetani akikugusa atasikia inawaka mara moja.
Amen.
Kuzimu ikikugusa atasikia inawaka mara moja.
Amen.
Mkristo pamoja na Roho Mtakatifu, maombi inatusaidia kuwaka mbele ya adui zetu.
Amen.
Inatusaidia kuwaka mbele ya wale wanaotushitaki.
Amen.
Inatusaidia kuwaka hata mbele ya wachawi.
Roho Mtakatifu ni msaada, lakini tutake kujazwa Roho Mtakatifu sana kwa njia ya maombi, na kwa hii njia imani yetu inaendelea kukomaa.
Amen. Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi makubwa.
Amen.
Takeni sana kujazwa Roho wa Mungu. Na huyu Roho wa Mungu tutampata kwa njia ya maombi. Ninashangaa wakati mwingine wanaweza kupanga maombi hapa kanisani, lakini yote imefanyika kwa faida yako. Hapana kukimbia maombi. Hapana kukimbia maombi. Maombi ikipangwa kanisani, sema asante Mungu, unataka tena unisaidie. Uko na malengo tena ya kunisaidia. Maana maombi ndiyo silaha. Kuja mara moja uombe Mungu.
Amen.
Mkristo ambaye anaombaka, anayekuwa na maombi ndani yake, iko tofauti sana na watu wengine.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ninafika kwa boda moja, na walikuwa wanafunga watu sana. Sina kitambulisho yoyote, sina kitu kama vile kitambulisho, na nilikuwa nahitaji nirudi nyumbani. Vitambulisho yote waliniibaka Uganda, Kampala pale. Sasa nataka kurudia, napita Katuna, mtu ambaye anajua hii ngambo. Sasa sina kitambulisho hata kimoja, lakini nikaomba Mungu mbele nitoke kwenye nilikuwa nasema, Baba, ninakwenda nyumbani, lakini sina hata kitambulisho. Pesa ya kulipa nauli hakuna, waliniiba, vitambulisho vyote waliiba, lakini ninataka nirudi nyumbani. Sasa unisaidie, uniongoze. Na unajua Rwanda kuko control ya ajabu sana, hauwezi ukacheze. Nikamaliza kuomba Mungu, nikasema Baba, ninakwenda. Nikakamata begi yangu nikatia hapa, nikaenda kwa bariere ya kwanza. Watu wote walikuwa wanawasimamisha, wanaangalia ndani ya sakoshi. Ukipita wanakulomba kitambulisho na wanakusogeza mbele waweke visa. Lakini nikasema Mungu nisaidie, nimekwisha kuomba. Sasa nikifungwa hapa ni wewe, nikikufa hapa ni wewe, kwa sababu mimi niko na imani ya kwamba nikikwisha kukuomba kila kitu kitawezekana.
Amen.
Na mwimbaji akasema palipo Roho wa Mungu kila kitu kinafanya nini?
Kinawezekana.
Kinawezekana. Nikajua, nikakuwa na imani ya kwamba kinawezekana. Imani yangu ikakomaa pale tena. Nikasema mimi natoka. Nikafika kwa boda pale, watu wote kwenye mstari. Sasa mimi nikakuwa kama vile mkaaji. Nafika mimi napita, hawanisemeshe kitu. Niko naangalia nyuma, napita hawanisemeshe.
Amen.
Mimi naendelea kule mbele, kuna wengine, mimi napita hawanisemeshe kitu.
Amen. Amen.
Nikaendelea mpaka kule nafasi mbele ya kuingia mubisi, wanaangalia kwanza visa kama ulipiga kwa cheti yako, mimi sina. Nikafika tu nikaingia, hakuna mtu aliniuliza, na gari kaendelea mpaka Kigali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati tulitoka Kigali tunaendelea kwenda Bukavu Cyangugu, sikuhangaika kwa sababu boda iko hapa na mimi niko naona nyumba yangu pale. Nikasema niko naona nyumba pale, alafu wanifunge tena hapa nilale hapa. Nikasema haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nikasema Roho Mtakatifu unisaidie. Nimepita Gatuna nafasi ya mubaya sana, ngambo ya Uganda na ngambo ya Rwanda, na niko hapa nimekusha kuona nyumba. Hata nikilalamika kwa sauti watoto watasikia na watakuya. Nikasema hapa kama sio sauti nitaruka hapa kama ndege.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nako nilikuja tu nikapita, wako wananiangalia watu wote kumustari. Nikamaliza kilalo moja na kuwa pale, nikaivuka nikaacha Rwanda. Ya pili nikasema hawa wanakuwa watu ya Kongo sasa. Wakaniuliza unatoka wapi? Nikasema nilikuwa hapa tu karibu. Nikavuka kufika mbele, nikavuka frontier kufika mbele, nikaingia kwenye taksi mara moja nikawa nyumbani. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi makubwa.
Amen.
Hiyo yote ni nguvu za nini? Ya maombi.
Amen.
Na kama mtu akiomba, Roho Mtakatifu anaingia.
Amen.
Na Roho Mtakatifu akiingia akakujaza, wewe unapotea. Wewe unapotea. Wewe utaonekana tena. Atakayeonekana ni Roho Mtakatifu. Na sasa Roho Mtakatifu akisimama, nani atamfungia njia? Roho Mtakatifu akipita, nani atamzuia? Manake wewe unapotea, Roho Mtakatifu mwenyewe anatembea. Na kama akitembea ndani yako, Hakuna anayeweza kukuzuia. Akitembea ndani ya ndoa yako, hakuna anayeweza kuivunja.
Amen.
Akitembea ndani ya kazi zako, hakuna anayeweza kukufukuza. Utakuwa mshindi, maana wewe utapotea, Roho Mtakatifu atafanya makao ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema si mimi tena ninayoishi, lakini Yesu Kristo sasa ndio anaanza ishi ndani yangu.
Amen.
Tuache maisha yetu Roho atawale, ili kwamba Bwana ndio aonekane. Sisi tuwe tunapotea, lakini Yesu Kristo aonekane. Maadui wote wanapatishwa haya wakati Roho Mtakatifu anajipresente juu ya maisha yetu. Wakati Roho Mtakatifu ndio anatokea, adui zote wanafanya nini? Wanaikaa chini. Pigia Bwana Yesu makofi makubwa.
Amen.
Maombi ni matata sana. Unajua, siku moja kwa jamaa moja pale kwetu, mama na baba waliwafundisha watoto kuomba mbele ya kula chakula. Walafu wakitaka kula wanaomba tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hapana, sio hiyo. Haiko hivyo alikuwa anasema. Baba bariki chakula kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wenye walikuwa naomba baba yetu walikuwa wengine, lakini ile jamaa walikuwa tunaomba Baba bariki chakula hiki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na kila siku ilikuwa zoezi. Sijui kama wewe wakati wa kuomba pamoja na wa kukula pamoja na jamaa unafanya nini? Maombi gani unaomba? Unawafundisha kuomba au mnakula tu? Kila siku mtoto kidogo alizoea sana. Alikuwa garson kidogo, garson tunasema kijana mume mdogo hivi.
Jana.
Wanaomba kila siku. Sasa kila wakati anazoea ile maombi. Siku moja wanakwenda ngambo moja, wanaita kule kwetu Salama Bila. Kunakuwa pori kidogo, lakini si sana. Walikuwa yeye na baba yake wanaenda kutembelea mjomba wake. Alafu walipokuwa kwa njia karibu na pori kidogo, alafu pakatokea nyama mkubwa iko pale mbele. Na ile nyama ikatokea vile haiwezi kuacha mtu, inamurarua. Na ni nyama ya mkali sana, kule kwetu wanaiogopa sana. Na sasa ni mnyama, mnyama, hapana nyama ya kula, mnyama.
Ni mnyama. Yes.
Huyu mnyama akatokea mbele. Baba pale pale bila kungoja akaanguka chini akazimia. Baba akazimia. Mtoto akabaki peke yake anasimama pamoja na mnyama huyo. Mara moja mtoto akaona ile akasema, hapa balitufundisha kuomba Mungu, lazima nitaomba Mungu. Sasa ule dubu iko pale, mtoto anaanza tu, Baba Mungu bariki chakula hiki kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wakati mtoto alifungula, kila kuomba wanafunga macho, Baba Mungu bariki chakula hiki katika jina la Yesu Kristo, amen. Kufungua macho, mtoto akakuta dubu inafanya nini? Inakimbia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna dubu tena, hakuna kitu tena.
Amen.
Sasa mtoto akaanza amusha, baba, baba. Anamwambia haiko hiyo kitu, haiko tena, imekwisha kuondoka, imetoka, haiko tena, hebu lamuka. Baba kalamuka, ni kweli akakuta hakuna kitu, mtoto iko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema kwamba maombi ni kitu kikubwa sana.
Amen.
Na kusema Roho Mtakatifu ndio aliingia akaonekana mbele ya huyu mtoto. Haikukuwa tena mtoto, lakini Roho akaanza kuonekana. Dubu hawezi kungoja kwenye Roho Mtakatifu anasimama, sherti akimbie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatujui iliyofanyika katika roho, labda iligeuka chakula mara moja, iligeuka chakula ile ndio hatujui, lakini tunasema hii tuliona na macho, si hadithi, hapana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na kuonesha maana ya maombi, na hii yote ndio inasaidia Mkristo kufanya nini? Kukomaa katika imani. Utakomaaje katika imani na hauna maombi?
Utapokea Roho Mtakatifu je na hauna maombi? Sherti uombe kusudi upokee Roho Mtakatifu. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu utakuwa na nguvu zote. Utakuwa na nguvu zote. Hapo imani yetu inakwenda inakomaa pole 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 pole, iko inapanda juu. Ya tatu, kabla niseme kidogo hapa niliposoma, sherti kulishwa neno la Mungu. Lazima kanisa tujue kulishwa neno la Mungu tafadhali. Maandiko inasema, ninasoma tu ile verse, ile shairi moja tu, sitasoma ingine. Na maandiko nasema neno la Mungu lifanye nini? Likae kwa katika maisha yetu. Sherti neno la Mungu likae kwa wingi. Sema neno la Mungu sherti likae kwa wingi ndani yetu sote. Sherti kwa wingi. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa kumshinda shetani, Yesu alimshinda kwa nini? Kwa neno. Na sisi tunashinda shetani kwa nini? Kwa neno. Uko Mkristo lakini hauna haja ya kununua hata Biblia yako kusudi uko unasoma kila wakati ili kwamba uelewe mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Uko Mkristo lakini hakuna hata siku moja umekwisha kukaa nyumbani na wewe ukafungua Biblia wanakuta uko unasoma na kusikia habari za Mungu kutoka Biblia, hakuna. Lakini unaweza kununua simu ya bei kali lakini hautanunua Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Takeni sana kuwa na neno la Mungu. Takeni sana kusoma maandiko matakatifu. Mtu mmoja kule kwetu, kwa sababu mimi napenda kusema sana kwa mifano kidogo kusudi watu waelewe. Akanunua nyumba, tutasema akauza nyumba, kununua wala kuuza? Kununua. Yeye alikuwa na pesa akanunua nyumba. Okay. Na sasa aliponunua nyumba, ilikuwa nyumba ya mzuri sana. Akahama, akakwenda kuingia kwenye nyumba. Alafu akasema, kama kawaida yangu mimi Mkristo siwezi kukaa ndani ya hii nyumba au kulala ndani ya hii nyumba kama mchungaji wangu hajafika hapa, bishop wangu hajafika hapa kuomba maombi ya shukurani na ya baraka ndani ya hii nyumba. Na mara moja akaita bishop wake akafika, kwa sababu kazi ya wachungaji ya mabishop ni kazi ya kutumwa, kazi ya kutumika kwa nguvu. Hata wewe, hata ule mtoto mdogo sai anaweza kuambia baba yetu bishop pale, baba, niko nataka twende na wewe sasa hivi kwa sababu nina shida nyumbani, wende uombe pale. Yeye atakatala? Hautakataa. Shehe tutasema basi kijana twende. Nina magumu saa ifika hapa mara moja. Ndio kazi ya utumishi. Ataenda basi, anasikia sauti. Sasa bishop akaitwa kwamba aende kuomba ndani ya ile nyumba. Alipofika akakaribishwa mezani. Meza ilikuwa pale, kulikuwa chakula umetayarisha tayari, na wakaanza kutumia chakula. Alafu ikafika muda ambao anataka kwenda, akaomba akaenda. Mbele hajatoka bakaanza kujiuliza, tulikuwa na zawadi kidogo tulikuwa tunaitayarisha hapa, tufanye aye, tumupatie. Bakaangalia angalia ile zawadi hawakuiona, sijui mnaita nini, sheke ya kuondoa pesa kwa benki. Okay.
Check.
Cheke.
Yeah.
Okay. Walikuwa wameandaa cheki, wanaitafuta hawafanye nini?
Hawaioni. Wakaanza kuwa na dhamiri ya mubaya ndani yao. Wanasema manake bishop anaweza kuwa na anatuiba ile ameiba je ile kitu, na japo ilikuwa ya kwake. Unaona probleme ya wachungaji, tuna shida nyingi sana. Hebu tumwambie baba pole sana. Wanabeba magumu mwingi sana.
Pole sana.
Pole sana baba.
Pole sana baba.
Mnashindwa kumpongeza. Pole sana bishop. Pole sana.
Pole sana.
Na Mungu akutie nguvu kwa hii kazi. Yeye bishop hajui yake kitu. Anamaliza kuomba, anaenda. Wakaanza kutafuta, hawakupata kitu, hawakuona. Basi hakuna mtu mwingine aliingia. Ilikuwa mimi, madame yangu pamoja na bishop. Anaiba sheki ambayo tulikuwa tunaandaa atakwenda kuchukua pesa kwa nini? Kwa benki. Akaenda wakamwacha nje kidogo, heshima ikapotea kidogo. Hawakumupeleka kama vile walipasha mpeleka tena. Wakamwacha kwa nje akaenda. Naye kujiuliza ni nini haiendeki, naye hajui. Kisha wiki moja wale watu hawakufika kanisani. Wiki ya pili hawakufika kanisani. Wiki ya tatu hawafiki kanisani. Bishop anajiuliza kwa nini? Siku moja kwa njia anaona mama anatokea ngambo kula, bishop anataka kumsalimu na kumuuliza habari za kupotea kanisani. Huyo mama alipomuona kwa mbali akapita nje. Ase mwizi huyo ni mwizi, sitaki kuonana naye na kumupa mkono. Aliiba sheke yetu. Bishop anaangalia haone mtu. Ilikuwa ni basi ikamfanya kwamba aende kule nyumbani, aende kutafuta kondoo wake. Kufika ndani ya nyumba anagonga hodi. Karibu nani mfungulie kule misi kwa madharau kidogo, lakini kama vile mtumishi wa Mungu juu ni shujaa, haogope ile, anaingia tu kwa shindo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaingia tu kwa sababu kuna ushujaa fulani ambao Mungu anapatia kwa watumishi wake. Alipoikaa kwenye meza anauliza, mama, habari za kupotea, baba yuko wapi? Baba na anatokea. Mzee. Nini? Habari gani za kupotea kanisani? Kwa sababu gani hamuonekani? Basi ba mama njoo anakuwaka haraka kusema, baba anakuwaka mama sasa, acha mimi peke niseme. Sasa kwa sababu gani? Ile siku tulikuita hapa tulikuwa tunatayarisha sheki ya kukupatia kusudi uende ukachukue pesa, na sasa tulipoangalia tukupatie pesa, kumbe ulikuwa unashakuiba wewe peke, ulikuwa unashabeba sheki ambayo tungekupatia wewe ya kwako. Ile ndio ilituvunja moyo, tukaona hatuwezi tena ingia kwele kanisa, hatuwezi tena tukaona hauko mtu mzuri, hauko mwaminifu. Mtumishi wa Mungu akacheka, lakini akakumbuka kweli ndio nilionaka kitu sawa sawa ile. Na kwa sababu kulikuwa Biblia pale karibu, akasema hawa hii karatasi inaweza kuchafuka hapa na chakula. Yakaitia ndani ya Biblia na katia juu ya kabati yao pale, ikabakia pale hivi. Ilikuwa pale juu hivi. Sasa akawauliza tangu wakati gani? Tangu ile siku ulitoka kapi na kwa sungapi na kwa mwezi moja na wiki moja. Akamwambia hebu munipe nini ile pale juu kitabu. Wakampa. Kwa sababu wakakwenda wakaikamata, wakaichukua, akasema, akafungua, akasema nini komo? Katosha nini ile? Bakaona ile sheke ilikuwa ndani, cheki ilikuwa ndani ya Biblia, haikawashika. Sasa akawauliza, wapendwa, munaweza kufanya mwezi mmoja na wiki mzima ndani ya nyumba pasipo kusoma Biblia?
Pasipo kusoma maandiko, pasipo kusoma Biblia. Kwa sababu ngilikuwa kama muko watu wa kusoma maandiko, hamungitafuta ile ile siku, mungitafuta Biblia yenu, wakati mtaanza kusoma mungeiona mule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upungufu wa kusoma maandiko. Tutafute sana kwa bidii kuwa na ile juhudi ya kusoma nini? Neno la Mungu kanisa.
Amen.
Hapana kuchukua tu Biblia siku ya Jumapili tu njoo unaanza kuiangalia unakunguta vumbi njoo uende kanisani. Hapana. Soma Biblia kila siku. Asubuhi soma kidogo, jioni unaweza kusoma kidogo, kesho unasoma kidogo tena, kesho yake unasoma tena kidogo, na hapo imani yako itakwenda inafanya nini? Inapanda,
Amen.
itakwenda inakomaa. Wewe unaweza kufanya wiki mzima bila kusoma maandiko matakatifu, utakuwa Mkristo gani? Imani yako itakomaa namna gani? Utakutanana na wale wa Témoins de Jehova, tunasema ninyi mnasema nini? Jehovah Witness. Witness.
Mashahidi wa Jehova.
Utawashinda mashahidi wa Jehova kwa maneno hii ya Biblia. Kama hata maandiko kama hauna Biblia leo, tafuta maandiko, tafuta Biblia na uwe na muda wa kuisoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba atakuwa na wakati wa kuzunguka kwa manyumba zenu akuona jinsi gani mko mnasoma Biblia. Hii itampatia moyo sana kujua kwamba ana Wakristo wanaokomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nataka nishangilie watu mbili au tatu wala 10, 12 ambao wako na Biblia. Tutieni Biblia zenu juu tuangalie. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawafurahia. Kuna kanisa lingine niliingiaka mule ina watu kama 200, lakini mtu mmoja tu ndio alikuwa na Biblia, na hata mchungaji hakuwa na Biblia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tusome Biblia wapendwa. Tuwe na muda wa kusoma Biblia ili kwamba imani yetu ikomae. Kwa kifupi sana, acha nichukue dakika 5 niseme juu ya ile andiko. Yesu Kristo iko pamoja na wanafunzi wake na alikuwa anazungumza na makutano. Najua ile andiko nalijua sana na nalisikiaga kila wakati. Lakini ilipofika magharibi jioni, akaambia wanafunzi wake, tutoke sasa hapa tuvuke ngambo ya bahari. Na wakaacha ile makutano, wakatoka wakaenda wakavuka. Maandiko matakatifu nasema kwamba wanafunzi njo waliendaka wakakwenda pamoja na Yesu. Haiko Yesu njo alibeba wanafunzi, lakini neno la Mungu maandiko nasema kwamba wanafunzi wakaingia ndani ya chombo, lakini wakapeleka Yesu naye ndani ya chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wanafunzi wakaingia, lakini wakahakikisha kwamba wanaingia pamoja na Yesu Kristo. Mkila kitu ambayo utakuwa unaikifanya, uhakikishe kama unaondoka, lakini Yesu naye umemchukua na unakwenda naye au hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kazi unaweza kuifanya, ufikiri na kujiuliza, hii ambayo nataka kufanya, ninatoka ndio nataka kukifanya, Yesu naye ninamchukua ili kwamba aingie ndani ya hii mipango yangu. Hii safari ninataka kuifanya ndio ninakwenda, lakini ninachukua naye Yesu, twende pamoja naye katika hii safari. Hivi biashara niko nataka kwenda kukamata au kurangua, ninafanya nini pamoja na Yesu? Ninakwenda naye au hapana?
Wanafunzi wakahakikisha kwamba wanakwenda naye. Walipokwenda, maandiko nasema kwa kwenda haraka wakakutana shida. Kumbi katika safari, katika kila kitu mtu anaweza kufanya. Wahenga wanasema kwamba kazi ya mtu ndio inakuwaka nini? Jaribu yake. Kazi yako ndio jaribu yako. Huduma yako ndio jaribu yako. Ubaba wako ndani ya nyumba yako ndio jaribu yako. Uimbaji wako na ndio jaribu yako. Ushemasi wako mama unayoifanya ndani ya kanisa, unayoifanyia Mungu, na ndio mule mko jaribu yako. Kuwa mama kiongozi ni vizuri, lakini humo ndimo muko jaribu yako. Watu hawatakutafutia kwa kazi nyingine au kwa njia nyingine, ile ile kazi unayoifanyia Mungu ndio watapitia ili kwamba jaribu yako ingilie pale. Lakini kila kitu utaifanya, hakikisha kwamba uko unafanya pamoja na Mungu, wala uko unafanya hivyo peke yako. Wakati Mungu aliambia Musa kwamba mtoke muende, mtumishi wa Mungu Musa akamwambia, Bwana, usipokwenda na sisi, kama hatuende na wewe, utuache, hatutatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkila huduma mwambie Bwana Yesu, kama hautakuwa na mimi mwa hii kazi au mwa hii huduma, uniache yangu sipendi. Niko napenda nitembee na wewe mwa hii kazi, kwa sababu ndani zoruba ninajua itatokea. Kama uko unafanya kazi ya Mungu, usifikiri kwamba watakupigia mikono. Sherti zoruba itokee. Na wakati zoruba inapotokea, ni hapo tutahakikisha kwamba uko na Yesu wala hauna haye. Wakati zoruba ilitokea njiani walipokuwa na mitume, ni hapo wanafunzi wakaangalia wako peke, wakatambua kumbi humu ndani Yesu iko. Hebu tumuamshe ili kwamba atulize hii zoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama zoruba haijatokea, hutahakikisha na kujua kwamba uko pamoja na Yesu. Acha zoruba itokee. Wewe unakimbiaka vita ndani ya huduma, unakimbia vita ndani ya jamaa, unakimbia watu walikusema wakakusengenya sababu ulifanya hiki wala kile. Acha itokee kusudi Yesu aonekane ndani ya maisha yako.
Amen.
Utajua kama unakuwa na Yesu kama zoruba haijatokea.
Amen.
Uwe na moyo wa kupenda zoruba. Ambia mwenzako ukaribishe zoruba. Zoruba haiko mubaya. Mwambie kuwe na moyo wa kufurahia zoruba. Ilivyo zoruba itokee kusudi uhakikishe kwamba Yesu anatembea na wewe. Wewe kukwazika, unakwazika kwa nini? Kukitu ya bure unakwazika. Siache itokee, njoo uone Mungu mzima aliyokuwa ndani yako jinsi anatendaka. Wanafunzi wakamuamsha. Ni kweli unaweza kuwa na Yesu Kristo, unaweza kuwa naye lakini uko unateseka. Lakini Yesu ndio msaada wetu wa kila kitu. Lakini unateseka vile, unasumbuka vile kwa sababu hujatambua bado kama uko naye. Lakini ungetambua kama uko naye, ungemwambia Baba, lamuka, ona shida inakuwa mbele yangu, na niko nafanya hii kazi juu yako, na niko ndani ya hii jamaa, ni wewe ndio umenipatia jamaa, niko na huyu mume ni wewe ndio unanipatia yeye, niko na hao watoto au huyu mke ni wewe ndio. Sasa amuka, ujihakikishe kwamba uko pamoja na mimi, watu waone uwezo unayokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogopake vita. Maisha ya raha ni mabaya sana, yenye haina vita. Itakao tutambulisha kwamba tuko na Mungu. Lazima zoruba isimame, lazima zoruba iamuke, labda vita viamuke, lazima hii itatuhakikisha kwamba Mungu iko pamoja na sisi. Haleluya. Uko na Mungu na msaada mkubwa pale, lakini wewe peke haufanyi nini? Haujue. Kwa mwisho, mama mmoja kule kwetu, batoto wake wanakuwa Bulaya na njaa inamsumbua sana. Yeye anakuwa mtu wa kulomba lomba tu hivi, munisaidie, munisaidie. Lakini mtoto wake mkubwa iko Bulaya. Sasa mara siku moja yule mtoto akamkumbuka, akatuma kwenye post franga, pesa, Tunasema huku sie tunasema franga, tunasema nini? Akatuma pesa. Mama bakamwambia uende ukamate, mtoto alikutumia barua kule. Alifika kwenye poste walikampatia kitu walikuwa wanafunga kwenye envelope saki kwa bahasha moja hivi.
Kwenye bahasha.
Ndani mulikuwa pesa. Ilikuwa mwaka wa 2001. Na ndani mulikuwa 3,000 ya dolari, ilikuwa franga mingi sana.
Ilikuwa na dola 3,000.
Dola 3,000. Wakati tu balimupatia kule nafasi ya post, akaweka ndani ya kikwembe, akaenda na kimbia. Alikuwa na mtoto mwana anamwambia, tate leta babu asije babu bibi leta tuone hii ni barua yangu mtoto ananitumia, leta tukusomeni nini iko ndani. Sasa toka wewe wacha hii barua yangu wewe tate babu bibi tupatie tukusomee. Hapana. Akalala njala ile siku. Kesho yake akalala njala. Siku anafanya mwezi mzima iko na njala, lakini mtoto alituma pesa. Mtoto anajua na hii pesa itamsaidia kutengeneza nyumba. Lakini mtoto alifanya miaka 2 akakuja yeye peke Bukavu. Sasa alikutana fika Bukavu, mama yake anataka zimia na njaa. Akamuuliza, ukupataka ile kitu ni pesa nilikutumiaka? Ase njoo hii babangu. Akaenda chini ya kitanda akampatia ile. Njoo mtoto kufungua. Miaka hizi 2 iko nalala njaa, iko nateseka, nyumba inavuja, lakini ana pesa ndani. Ni hivyo watu wanakuwa na Yesu ndani yao, lakini hawajui jinsi ya kumuamusha wakati wanapokuwa na shida.
Amen.
Wanafunzi wakasema, baba amuka hapa, tunataka kuzama. Alipoamuka akasema zoruba itulie, na shwari ikawa, wakaweza kupona. Wewe Yesu iko ndani yako, kitu moja hautambua kwamba uko naye. Katika matatizo usisubutu tena kulia, umwe muamushe tu Yesu. Na utamuamusha kwa njia ya maombi na sala. Utaona jinsi utukufu wa Mungu utatembea ndani yako. Tusimame tuweze kuomba Mungu.
Amen.